Kwa nini Mungu akupatie mema na wewe unapaswa kufanya nini katika hayo mema Mungu anakufanyia? Na labda nisisitize kama nilivyosema awali, asiwepo mtu yoyote, hata kama unapitia magonjwa, hata kama una hali ngumu sana ya madeni, hata kama unapitia hali ya manyanyaso ya aina yoyote, au hata kama unapitia hali ambayo huwezi hata kuieleza kwa watu, hayapo mambo ambayo yanakupata mabaya yasiyo na wema ndani. Utakuwa ni binadamu wa kwanza ambaye unapatwa na mambo ambayo hakuna wema wa Mungu ndani. Nina uhakika upo wema wa Mungu, na sio huo tu, utakuwepo wema wa Mungu juu ya maisha yako.
I receive.
Lakini kwa nini Mungu anakupatia wema wake na unapaswa kufanya nini? Namba moja, kwa nini Mungu anakupatia wema wake? Mungu anafanya hivyo kudhihirisha pendo lake. Kwenye love, watu wote mnaelewa, hata kwenye mahusiano ya kawaida, hakuna upendo ambao hauna giving.
Oh yes.
Hakuna upendo ambapo ndani yake hakuna kitu unachokuwa offered. If we claim there is love somewhere, that means there is something has to be offered for the love to be complete. Upendo hauwezi kuwa kamili mahali kama hamna kitu kinatolewa. So kila kitu kinachotolewa kwa upendo au ule wema ni ishara kwamba there is love here.
Oh yes.
So Mungu hawezi kusema anatupenda alafu hakuna anachodhihirisha kwetu. Na Mungu mema yote anayofanya ndani mwake ukichunguza kuna upendo fulani hivi. Zaburi ya 136 mstari wa 4. Maandiko anasema yeye peke yake afanya maajabu makuu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye peke yake afanya maajabu makuu, maana fadhili zake ni za milele. Nipe NIV. To him who alone does great wonders is love, ambao kwa Kiswahili nasema fadhili, is love endures forever. So hayo mambo anayofanya maajabu kwetu, Biblia inasema yanabebwa na nini? Na upendo wake wa milele. So Mungu anapokuwa anaonyesha upendo kwa kukupatia chochote, kukuponya, kukusaidia, kukuepusha na majanga, Biblia inasema anajaribu kudhihirisha kwamba I love you.
Oh yes.
Wale wanaopendwa na Mungu wameitikia wenyewe peke yao. So Mungu anajaribu kuonyesha kwamba anakupenda. So upendo wa Mungu, atasema Mungu anatupenda, Mungu anatupenda, and there is nothing that God can do to us. Kwa hiyo kama Mungu hawezi kufanya chochote ambacho ni kuonyesha upendo, wema, hatuwezi kusema Mungu anatupenda. Lakini kwa anayoyafanya Mungu kwetu kila siku, hata wewe ni shahidi, Mungu anakupenda.
Yes. I receive it.
Upande huo kwa sawa. Mungu anakupenda.
Oh yes.
Inua mkono kwa madaa, sema wanikatae wote, Mungu ananipenda.
Wanikatae wote, Mungu ananipenda.
Sema tena. Rudia maneno hayo, wanikatae wote, Mungu ananipenda.
Wanikatae wote, Mungu ananipenda.
Najua umekaa karibu na mtu, mwangalie usoni na mshike mkono hivi. Mwambie kuna siku najua unaweza kunigeuka.
Kuna siku najua unaweza kunigeuka.
Wewe si malaika.
Wewe si malaika.
Lakini hata ukifanya hivyo, just know in advance, God loves me.
Lakini hata ukifanya hivyo, just know in advance, God loves me. Somebody put your hands together for Jesus.
Na yapo maisha ambayo Mungu aonyeshe upendo, ili aonyeshe upendo.
Yes.
Kuna kipindi utachukiwa na watu wote, I mean wote.
Yes.
Huwa nawaambia watu kama hujafika hiyo eneo ambao kila mtu ni kama amekukimbia, bado unavaa pampers hujakuwa. Yohana 16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee. Alipompenda akafanyaje? Akatoa mema, akaofa. Where there is love, lazima pawe na giving.
Oh yes. Oh yes.
Lazima pawe na kitu cha kuofa.
Oh yes.
So alipotupenda akatoa mwanae wa pekee ili tupate uzima wa milele. Swali, tulimpa nini sisi? Ulikuwa na sifa gani ya Mungu kuja kukusaidia? Lakini upendo wa watu wengi ulionao kwenye jamii, akiwepo rafiki yako uliyekaa naye, ni lazima kuna kitu unamfanyia. It's like a barter system, mnabadilishana. Lakini Mungu tulikuwa hatuna chochote. Tena wengi mngalikuwapo katika mambo mabaya.
Oh yes.
Lakini Kristo alikufa kwa ajili yenu hata kabla hamjamjua.
Oh yes.
Nyanyua mikono miwili kwa ujasiri, sema nakupenda Yesu.
Ninakupenda Yesu.
Rudia tena. Rudia tena.
Ninakupenda Yesu.
Kwa ujasiri bila aibu.
Ninakupenda Yesu. Ninakupenda Yesu.
Kwa nini Mungu anatufanyia mema? Nijibu wote. Kwa nini Mungu anatufanyia mema?
Kudhihirisha pendo lake.
Anadhihirisha upendo wake. So haya mema Mungu anadhihirisha upendo. So Biblia inasema katika mambo mengi ambayo Mungu anafanya, anafanya ili pawepo na ushuhuda. Matendo ya Mitume 14 mstari wa 14 mpaka 17. Lakini mitume Barnaba na Paulo walipopata habari, wakararua nguo zao, wakaenda mbio, wakaingia katikati ya makutano, wakapiga kelele. Wakisema, akina Bwana, mbona mnafanya haya? Sisi nasi tu wanadamu, hali moja ya ninyi. Stop there. Barnaba na Paulo walikuwa wamefanya muujiza wa kumnyanyua kiwete. Sasa mahali pale walipofanya muujiza wa kumnyanyua kiwete, walikuwa hawajawahi watu kuona. So walipoona Barnaba na Paulo wamemnyanyua kiwete, wakasema hawa ni miungu, kwa sababu kule walikuwa hamjui Mungu. Walikuwa wanaabudu miungu, wakasema miungu wametujia kwa sura za wanadamu.
Oh yes.
Wakakimbia mara moja, wakaenda kuchinja ng'ombe. Kwa wale mnaosoma Biblia, wakaenda kuchinja ng'ombe ili watoe kafara. Kwa nani? Kwa Paulo na Barnaba, wakijua ni miungu imekuja kwa njia ya wanadamu.
Oh yes.
Kwa sababu wao kwenye jamii ile waliabudu miungu siku zote na hawajawahi kuiona, ni sanamu. Sasa walipoona matendo wakasema no, no, no. Kumbuka hawamjui Mungu.
Oh yes.
Walikuwa ni mataifa kipindi kile, injili haijawafikia. Walipoona wakasema hii ni miungu, haiwezekani huyu ni mtu wa kawaida. Kwa hiyo wakataka kuchinja, kutoa dhabihu, kutoa kafara kwa ajili yao. Paulo akakimbia na Barnaba kwenda kuwakataza kwamba sisi ni binadamu kama nyie.
Oh yes.
Hatupewi utukufu, utukufu ni wa Mungu peke yake.
Oh yes.
So wakaenda kuwakataza. Hebu weka andiko tuendelee. Wakasema, kina Bwana, mnafanya nini haya? Sisi nasi ni binadamu, hali moja na ninyi. Twawahubiri habari njema ili mgeuke na kuyacha mambo haya ya ubatili na kumwelekea Mungu aliye hai, aliyeumba mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo. Napo sikiliza mstari unaofuata. Ambaye zamani zilizopita aliwaacha mataifa waende katika njia zao wenyewe. 17. Lakini hakujiacha pasipo ushuhuda.
Oh yes.
No, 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 no. Hakujiacha pasipo nini? Pasipo ushuhuda. Ushuhuda aliutengenezaje? Kwa kuwa alitenda mema, akiwapeni mvua kutoka mbinguni na nyakati za mavuno, akiwashibisha mioyo yao chakula na furaha.
Oh yes.
Mimi katika Mungu kutenda mema lazima watu wapate chakula.
Oh yes.
Hawajanisikia jamani. Watu wapate mavuno, watu wapate mvua, lakini zaidi wawe na furaha.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Ask your neighbor, are you happy? Tell your neighbor, don't fake it. So maandiko yanasema Mungu hakujiacha pasipo nini? Kwa kuwa hakujiacha pasipo shuhuda, alifanyaje? Ili ushuhuda uwepo alifanyaje? Rudisha mstari 17. Tusome wote. 1 1 2 3. Lakini
Lakini hakujiacha pasipo ushuhuda, kwa kuwa alitenda mema, akiwapeni mvua kutoka mbinguni na nyakati za mavuno, akiwashibisha mioyo yenu chakula na furaha.
umeona hiyo?
Oh yes.
So huu wema ni wema wa aina gani? Ni wema ambao Mungu anaonyesha upendo au? Hii ni staili nyingine. Sababu ya huu wema ni Mungu aonyeshe upendo? No. Sababu ya huu wema anataka pawepo na testimony. Kwa sababu watu hata wanaonyesha wema kwanza hawamjui.
Oh yes. Yes.
Ila anataka baadaye watakapokuja kumjua wawe na shuhuda kwamba huyu ni Mungu alitutendea A, B, C.
Oh yes.
Nataka kila mtu aliyekuja mahali hapa.
Oh yes.
Au upande wale wako sawa. Nataka mtu aliyekuja leo hapa, utakapoondoka kwenye ibada hii, siku chache zilizobaki, na kutamkia nikiwa mtume wa Mungu aliye hai, lazima uwe na ushuhuda.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. I receive.
Lazima uwe na ushuhuda.
I receive.
Lazima uwe na ushuhuda.
I receive.
Lazima uwe na ushuhuda.
I receive.
Hey, nyosha mkono wako. Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Natamka kabla mwaka huu kuisha, lazima niwe na ushuhuda.
Ninatamka kabla mwaka huu kuisha, lazima niwe na ushuhuda.
Lazima niwe na ushuhuda.
Lazima niwe na ushuhuda.
Sema kwa nguvu, amen.
Amen.
Keti, keti.
We testify, I.
Sorry, angalia.
So Biblia inasema akujiacha. Kwa Mungu hawezi kuacha.
Yes.
Let me tell you.
Oh yes.
Uzuri nimeshawaambia mwaka unaokuja utakuwaje.
Oh yes.
Wengi nimeshawaambia mwaka unaokuja utakuwaje.
Yes.
Kama ulikuwa haumchi Mungu, anza haraka.
Oh yes. Oh yes.
Kama ulikuwa hujaokoka, okoka haraka.
Oh yes.
Mwaka unaokuja Mungu atakuwa anafanya special kwa ajili ya watu wake.
I receive.
Na ameanza kufanya mapema, ameanza kuonyesha.
I receive it.
Sijasikia vigelegele ndani. Sijasikia shangwe upande huu. Sijasikia ndelemo upande huu.
Oh yes.
Nani ni mtu wa Mungu? Nani ni mcha Mungu? Nani ni mtumishi wake?
Oh yes.
Nani anampenda Yesu?
Oh yes.
Mwakani ni mwaka wetu sisi.
I receive it.
Mungu anataka shuhuda.
Yes.
So Mungu anataka sasa, amefanya hivi. Amefanya hivi. Anataka ukitembea hivi unawaambia watu, ameniona. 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 Mwambie mwenzako, ameniona. Oh, ameniona. Mwambie mwenzako, ameniona. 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 Mgeukie mwenzako nikwambie kitu. Mgeukie mwenzako nikwambie kitu. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Nitaimba.
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Utakuwa unaimba hivyo mwakani. Nitaimba.
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Imba we.
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Nitamchezea Yahweh kwa kuwa yeye ameniona. Nitaimba.
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Ameniona.
Mwambie mwenzio, mwambie.
Ameniona. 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 Biashara yangu, maisha yangu, watoto wangu na afya yangu. Ameniona. Ameniona. Ameniona Yesu. Ameniona Bwana.
Yes, yes.
Ameniona. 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 Cheza.
Wewe, wewe, wewe. Mungu akikuona ucheze hivyo. Onyesha, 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 onyesha. Che, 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 che. Unachezaje hivyo? Mungu amekupa mgari. Mungu amekupa ghorofa. Amekupa cheo. Amekuponya ugonjwa. Amekuponya na ajali. Unachezaje? Twende.
Ameniona. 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 Wacha nishuhudie, wacha nimchezee. Ameniona. Ameniona. Amen. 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 1, 2, 3, somebody scream for Jesus. Oh yes.
Keti. Mwambie mwenzako nafanya maandalizi ya ushuhuda.
Ninafanya maandalizi ya ushuhuda.
Mwambie nafanya maandalizi ya ushuhuda.
Ninafanya maandalizi ya ushuhuda.